Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Huyu mama kwa hapa nyuma yangu anaitwa Grace Nyaruiru Ngugi, anatoka huko Nakuru County, aliletwa deportation na nguo za theater na karatasi ya theater. So watu wenye walikuwa pale deportation ndio walimuosha, wakamvalisha, hakuwa anajijua. But walichukua kipochi chake wakaona ID yake na ID ya sister yake anaitwa Annie Ngugi. So I shared her video yesterday na nikasema kama kuna mtu anamjua ama unajua agency yake, you can reach me out, because sasa hata kama ako deportation na hata akirudishwa hawezi jua anaenda wapi. So I managed to get the agency na nimesikia hiyo agency hawatakangi details zao zijulikane, lakini sasa kwa vile huyu ni client wenyu itabidi mmejulikana so that you can start doing a follow up, mjue what happened, juu nyinyi ndio mnajua boss wake vizuri. So agency yake inaitwa Ecomedia. Ecomedia agency iko pale Supermetro, kwa hizo basi za Supermetro, Kimathi Street. Hapo ndio inapatikana. So nimepewa details za agent wao, kuna mwenye anaitwa Abigail na Sam. At least sasa tumeweza kuona light, na kuna mtu alikuwa anasema kwa comment section ati huyu ni neighbor wangu, ni auntie yangu. Nimewapa sasa, nimewaambia ofisi yake inaitwa Ecomedia. Na ukitaka hizo details, saa zingine maybe watu wanaendanga Gulf na wachi familia zao details, you can reach me out, kuja kwa inbox yangu nikupatie namba za au ma agents. Au ma agents wa Ecomedia ndio watatrace sasa huyu mwanadada ambaye anaitwa Grace Nyaruiru, ndio watamtrace vizuri, ndio watajua bosi yake na ndio watajua what happened. Unaona, ndio watajua what happened between her and her boss mpaka akuja kupatikana akuwa na nguo za theater, ajielewi, alikuwa amerushwa kwa barabara. So kurudishwa pale, Wakenya wenzake ndio walimuosha, unaona vile wako hivyo, wakampea nguo akavaa. So wanashangaa kwa nini alikuwa na hiyo uniform ya theater na kuna karatasi ya theater alikuwa nayo. That is the information I got. Na bado niko na namba ya yule msichana ambaye unaweza ongea na yeye pale deportation, ampe simu, lakini hajaanza kuongea. So kitu walifanya ni kuchukua hiyo kipochi chake wakaanza kuandika details zenye ziko ndani na wakaweza kunitumia. Now that tumejua Ecomedia huyu ni client wenyu, you need to do a follow up from here tujue what next. In case watu wa Ecomedia mkipata hii video, you can also reach me out because niko na namba ya huyo mtu mwenye ako deportation anaweza mpea, lakini sijui kama saizi ameanza kuongea, lakini mnaweza ongea na huyo mtu mwenye ako deportation. Let's be our sister's keeper. Let's make this world a better place for everyone.